Inatuita sote, wakubwa kwa wadogo, sote kwa pamoja, kuungana kwa kazi ya utume wa Bwana. Ni wajibu wetu leo tuliopewa. Tarumbeta ya Bwana inatuita sote, wakubwa kwa wadogo, sote kwa pamoja, kuungana kwa kazi ya utume wa Bwana. Ni wajibu wetu leo tuliopewa. Yasikitisha, nyumba ya Mungu inaanguka twaiona. Majumba yetu ni ya fahari, nyumba ya Mungu inaanguka. Twajitahidi kujionyesha kwamba tunao ufahari, lakini kule nyumbani mwa Mungu panaanguka twapaona. Yasikitisha, nyumba ya Mungu inaanguka twaiona. Majumba yetu ni ya fahari, nyumba ya Mungu inaanguka. Twajitahidi kujionyesha kwamba tunao ufahari, lakini kule nyumbani mwa Mungu panaanguka twapaona. Enyi watu wake Mungu, tujenge nyumba ya Bwana, tutoe mali zetu, tujenge nyumba ya Bwana itakayokuwa kituo cha mvuto, kitakachotoa huduma kwa jamii, huduma za kiroho pia na kimwili, afya na shule na stadi za maisha, itaboresha ufanisi wa kanisa, kuhudumia jamii katika utume. Enyi watu wake Mungu, tujenge nyumba ya Bwana, tutoe mali zetu, tujenge nyumba ya Bwana itakayokuwa kituo cha mvuto, kitakachotoa huduma kwa jamii, huduma za kiroho pia na kimwili, afya na shule na stadi za maisha, itaboresha ufanisi wa kanisa, kuhudumia jamii katika utume. Ni wajibu wa kila mmoja wetu leo kuona umuhimu wa nyumba ya Mungu. Unapotoa kwa ajili ya kazi yake, atabariki kazi ya mikono yako. Ni wajibu wa kila mmoja wetu leo kuona umuhimu wa nyumba ya Mungu. Unapotoa kwa ajili ya kazi yake, atabariki kazi ya mikono yako. Yasikitisha, nyumba ya Mungu inaanguka twaiona. Majumba yetu ni ya fahari, nyumba ya Mungu inaanguka. Twajitahidi kujionyesha kwamba tunao ufahari, lakini kule nyumbani mwa Mungu panaanguka twapaona. Yasikitisha, nyumba ya Mungu inaanguka twaiona. Majumba yetu ni ya fahari, nyumba ya Mungu inaanguka. Twajitahidi kujionyesha kwamba tunao ufahari, lakini kule nyumbani mwa Mungu panaanguka twapaona. Enyi watu wake Mungu, tujenge nyumba ya Bwana, tutoe mali zetu, tujenge nyumba ya Bwana itakayokuwa kituo cha mvuto, kitakachotoa huduma kwa jamii, huduma za kiroho pia na kimwili, afya na shule Ufanisi wa kanisa, kuhudumia jamii katika utume. Enyi watu wake Mungu, tujenge nyumba ya Bwana, tutoe mali zetu, tujenge nyumba ya Bwana itakayokuwa kituo cha mvuto, kitakachotoa huduma kwa jamii, huduma za kiroho pia na kimwili, afya na shule na stadi za maisha. Itaboresha ufanisi wa kanisa, kuhudumia jamii katika utume. Enyi watu wake Mungu, tujenge nyumba ya Bwana, tutoe mali zetu, tujenge nyumba ya Bwana itakayokuwa kituo cha mvuto, kitakachotoa huduma kwa jamii, huduma za kiroho pia na kimwili, afya na shule na stadi za maisha. Itaboresha ufanisi wa kanisa, kuhudumia jamii katika